Majina naitwa Steven William Mushi, diwani wa kata ya Kipunguni, pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi na huduma za jamii wa jiji la Dar es Salaam. Leo ninao furaha kubwa kuelezea mafanikio makubwa tuliyoyapata ndani ya mwaka mmoja katika kata yetu ya Kipunguni, nayo ni kuanzishwa kwa shule ya sekondari ya kata ya Kipunguni, na hii ilikuwa ni moja ya hitajio kubwa la muda mrefu kwa wananchi wa kata ya Kipunguni. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndani ya muda wa mwaka mmoja tumeweza kupata sekondari mpya ya kata yetu. Tulianza na madarasa 10 na matundu 15 ya vyoo. Baadaye tena mwaka jana mwishoni mwezi Oktoba kuja Novemba hadi Disemba tuliweza kupata tena madarasa 8 ya Uviko 19. Madarasa yameshakamilika na tayari yapo tayari kupokea wanafunzi tarehe 17 Januari mwaka huu. Yameshakamilika na yapo tayari. Hizi zote ni jitihada kubwa za serikali yetu ya awamu ya sita, mama yetu Samia. Tumeweza kuyapata haya na imekuwa ni mkombozi. Yani tukiongelea uwepo wa sekondari katika kata yetu imekuwa ni mkombozi mkubwa, kwa sababu kabla wanafunzi walikuwa wanaenda umbali mrefu, wanafunzi walikuwa wanapangiwa mbali na kata yetu, na wazazi walikuwa wanagharamika kutumia gharama kubwa kuwasafirisha wanafunzi kwenda mashuleni. Lakini tangu kuwepo kwa shule hii hapa tangu mwaka jana tumepokea pongezi nyingi kwa wazazi. Kuna wazazi waliokuwa wanatumia shilingi 5,000 kila siku, 2,000 kwenda na pikipiki, 2,000 kurudi, 1,000 kwa ajili ya matumizi. Lakini tangu uwepo wa shule hii hawatumii hata senti 5, kwa sababu wengine wapo jirani sana na shule, muda wa break watoto wana uwezo wa kwenda jirani na kurudi. Kwa hiyo imekuwa ni msaada mkubwa sana. Na katika hili niipongeze sana serikali yetu ya awamu ya sita, nimpongeze mbunge wetu wa jimbo la Ukonga Jerry William Silaa, nimpongeze afisa wetu elimu sekondari Mwalimu Musa, nimpongeze na mkuu wetu wa shule Kipunguni Sekondari. Hivi tunavyoongea usajili umekamilika, tumepata kituo cha mtihani tayari na mfumo upo na watoto wote watakuwa wameingizwa kwenye mfumo tayari. Kwa hiyo hizi ni jitihada kubwa. Binafsi nipongeze sana serikali, nimpongeze na mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam Jumanne Shauri, nimpongeze mstahiki meya wetu Omari Kumbilamoto kwa jitihada kubwa na kuiangalia Kipunguni kwa jicho la kipekee. Kwa hiyo haya yote ni jitihada kubwa na tunapongeza. Baada ya sekondari mwaka huu tuna mpango tena wa kujenga kituo cha afya cha kata ya Kipunguni. Tayari tuna fedha kwenye akaunti shilingi milioni 250 zipo kwenye akaunti. Pia tunakwenda kujenga soko katika kata yetu na tayari halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imeshaanza kutujazia kifusi kwenye msingi. Tayari msingi umeshajazwa kifusi na hivi tunavyoongea imeshakamilika hilo zoezi, tunasubiria tu kupauliwa ili liweze kupauliwa na lile soko lianze kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu wananchi, mnaweza mkaona katika vile vipaumbele vikuu tulivyoahidi katika kampeni, jambo la kwanza ilikuwa ni sekondari ya kata. Jambo la pili ilikuwa ni kituo cha afya zahanati. Jambo la tatu ilikuwa ni soko. Jambo la nne ilikuwa ni miundombinu.
Kwa hiyo mpaka sasa sekondari imeshakamilika na bado kwenye eneo la sekondari hapa tuna fedha katika akaunti milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa ghorofa ambao utaenda kuanza very soon mwaka huu. Pia tuna fedha milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili. Kwa hiyo madarasa ya msambao haya ya chini yakienda kukamilika, jumla yatakuwa ni 20. Ghorofa tunatarajia udongo utakapopimwa utatuambia itajengwa ghorofa ngapi. Maximum ilikuwa iwe ni ghorofa tano kwa ajili ya vyumba 20 vya madarasa, ambapo vikiweza kuja kukamilika vyote, lengo na madhumuni ni kuwa na 5 na 6 katika kata yetu. Kwa hiyo yote yakienda kukamilika, tunamwamini Mungu tutakwenda kuwa na 5 na 6 katika kata yetu. Kwa hiyo nimeona niwajulishe wananchi wenzangu dira na mpango tulionao mwaka huu 2022, tutakwenda kuanza ujenzi wa kituo cha afya, tutakwenda kuanza ujenzi wa soko, tutakwenda kuanza ukarabati wa barabara zetu. Tayari wakandarasi wapo site. Barabara ya kutoka Moshi Bar kwa Mkolemba, kwa Mkolemba mpaka Kanyigo kwenda kundana na Kivule. Tayari mkandarasi yupo site, muda wowote wakati wowote wataendelea na kazi. Tayari barabara ya kutoka Moshi Bar kwenda kwa Diwani bomba mbili, mkandarasi yupo site naye muda wowote wakati wowote ataendelea na kazi. Kwa hiyo haya yote, ndugu wananchi, ndio dira yetu ya mwaka huu, na tunaamini mwaka huu 2022 mambo mengi yatakwenda kukamilika kwa kasi na kwa spidi. Kikubwa ninachowaomba wanakipunguni ni ushirikiano, ushirikiano wa kwenda kutekeleza haya yote, ushirikiano wa pamoja na mzidi kuniombea kwa sababu haya yote bila nguvu za Mungu hayawezi kwenda kukamilika. Kwa ni waombe wanakipunguni, tulichelewa sana muda mrefu. Kwa sasa kwa nuru hii ilionekana, tukashirikiane, tukawe wamoja, tuende kutekeleza yale yote yaliyokuwa ni matamanio yetu na kiu yetu ya muda mrefu. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.